Hiyo siku ndo babangu aliamua kunifukuza.
Kuwa haya yatapita, yatapita. Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui. Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Oh mama, si mchana si usiku, kwangu mama.
Byron,
Nenda kwa amani, nenda bana. Nenda.
hata nikikueleza utanielewa kwa sasa. Japo tu siku yenye babangu alijua niko kwenye mahusiano na wewe, hiyo siku ndo babangu aliamua kunifukuza nyumbani, akaniambia niende nikaanze maisha yangu tu.
Na mbona kunipasha yani?
Nilikutafuta lakini sikukuona. Nilikutafuta nikasunguka lakini sikukuona, na sikuwa najua kwenu. Laiti ningalijua kwenu, ningekimbilia kwenu.
Okay basi. Naomba tuandamane hadi nyumbani.
Hapana, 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 siwezi andamana na wewe.
Norah. Kwa nini?
Hapana, nimezoea maeneo haya haya tu. Hapa ndipo niliambia mamangu yupo hapa, wazazi wangu wote wapo hapa.
Norah.
Siwezi nikaandamana na wewe.
Kumbuka naisha badilisha maisha yako kutoka maeneo haya.
Hapana, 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 sitaki ubadilishe maisha yangu, sitaki.
Sio nataka kukaa maeneo haya.
Acha nibaki tu hapa, acha nibaki. Niuie radhi, niuie radhi sana.
Lakini mimi naomba nibadilishe maisha yako.
Hapana, sitaki usaidizi wako.
Nataka nibadilishe mazingira yenye naishi.
Hapana, hapana, siwezi nikachukua usaidizi wako kwa sasa. Nimeyazoea maisha haya tu, na sidhani kama nitatoka hapa. Hii eneo ndio hapo ndo nyumbani.
Norah. Norah, naomba ukanielewe.
Hapana, hapana, siwezi na siwezi tena. Ndio sasa nimeanza tu, hii ndo maisha yangu na nitamaliza hivi hivi.
Hivi unapenda kukaa maeneo haya?
Hapa ndipo nyumbani, na nakuhakikishia nitaishi maisha haya haya. Sitaki msaada kutoka kwa mtu yeyote.
Norah, hivi sasa unaenda?
Niko hapa.
Niliamua tu nihamie kwenye hii nyumba, nilinunua 1,000,000 huku. Sasa umeonaje huku, kuko sawa ama iko sawa?
Uko poa mume wangu? Yeah.
Sasa naweza ondoka niende kazi, si ndio? Hapo umeshika vizuri. Sasa mimi naweza ondoka.
Ni sawa mume wangu, hata pia mimi nina amani hapa. Tutaketi tu poa na wanangu wenye tumebaki nao.
Niliepukana na ule mwenda wazimu asije akanipata.
Ni sawa.
Sasa msifahamishe mtu yote kuwa tulihamia maeneo haya.
Ni sawa mume wangu, nakuelewa.
Kuita.
Naam baba.
Wewe wanangu, mimi naondoka bana.
Sawa.
Mnafurahia maeneo haya ama mnaona tunaweza ama tena?
Hapana.
Haya maeneo ni mazuri.
Iko sawa?
Ndio baba.
Ndivyo.
Lakini mniambie kama iko sawa, kama iko sawa mimi nitafuta hela twende mahali pengine.
Lakini baba, si ungemrudisha Norah?
Hebu umalize usumbufu wako huo.
Hapana babu, usimrudishe huyo chokoraa.
Hapana baba, si nimeongea.
Hapana kumrudisha hapa.
Utaacha usumbufu wako.
Haya.
Hatumtaki Norah hapa.
Haya basi nimesikia, lakini kuna siku mtamtaka.
Mimi simtaki.
Hatumtaki.
Sawa.
Haya basi.
Haya.
Kwaheri baba.
Kwa heri baba.
Naondoka.
Sawa mume wangu.
Naenda.
Kwa heri.
Bye. Sawa, kwa heri mimi naondoka.
Kwa heri.
Ni sawa kwa heri.
Lazima mnisalimie jamani. Okay, tutakutana siku nikimaliza kazi nitarudi mapema.
Sawa. Ni sawa mume wangu.
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita,
Unaonaje hapo wanangu?
Mama.
Mama, mi naomba kula.
Unaomba kula? Inabidi muamke mjitahidi muende dukani mtafute vile tunakula.
Lakini mama, si ungeenda dukani mwenyewe.
Yaani dukani mimi mwenyewe. Hata nimeona maana ya Norah alikuwa ananisaidia kweli. Yaani nyinyi tena wewe tena ndio una tabia mbaya kabisa hata afadhali Norah.
Ile siku ambayo utamrudisha Norah, hiyo tu ndio siku ambayo nitaanza kufanya kazi kwenye hii nyumba. Lakini usipomrudisha, sifanyi, nakaa tu kungoja chakula.
Mwanangu ataamka ataenda kupika. Kwani unadhania sina mwanangu atapika tu. Na Norah sasa hapa ndani arudi. Ni sawa mwanangu, tenda kutafuta chakula upike tu.
Lakini mama, pia mi nimechoka. Leo si tena.
Asa naye
Leo si tena.
ni sawa mwanangu, acha nenda kutafuta kula, nenda kutafutia nikupikie ule kwa sababu yako tu, kwa sababu nakupenda mwanangu.
Sawa mama.
Alafu mimi unipendi mama.
Wewe una tabia mbaya ndio kwa maana nakuchukia pia wewe.
Sawa.
Lakini mama, baba akikuja.
ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita. Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui. Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Oh, mama, si mchana si usiku, kwangu mama uishi thamani, nakuombea kwa Mola mama yangu we. Mama, I love you, nakupenda hivyo hivyo.
Ah, bro. Bro vipi jo? Ah, mtu yangu jo. Niko jo.
Ah.
Ah, bana.
Mgawe moto, mgawe moto.
Ah, manja shika jo.
Sawa sawa.
Eh, mtu yangu.
Uko?
Wewe umepotea.
Ah, mimi niko tu.
Ani kitu umepotea jo.
Ai ai ai, mimi niko, mimi. Na huku
Wadadi. Manze hii kitu ni tamu na. Ni tamu jo.
tamu.
Eh, manze sana.
Saidie.
Eh, nisaidie bana, mzigo itaniua. Manze unajua siku hizi kuna mtu hapo chini bana. Heo. Akwambia manze, wewe tuchangamke. Sawa.
Eh. Sana.
Unaendaje?
Hiyo vitu nisaidia sana. Nilishukuru sana.
Ah, bana.
Hawa wazee wangeniua. We.
Manze usijali. Eh bana, watu huokoleana, unaona?
Si ndio?
Cheki wale mabaro niliwajua tu ni watu wabaya, unaona?
Unawajua? Kutoka tu kitambo.
Eh bana, wale watu ni wabaya.
Hao jamaa walinigonga.
Chill bro.
Lakini ukikula hii, hakuna noma.
Fiti, unaona? Sawa, sasa tuendelee na maisha bana. Huyo usimind bana.
Tunaenda hivi.
Eh, mtu yuko huku leo.
Huku.
Ah. Twende bana, twende. Sawa.
Tuende hivi.
Ah, hii ndo shortcut.
Eh.
Sawa. Oh, bro. Sorry. Unaitambua?
Time yako.
Eh, unaitambua?
Hadi mimi nishasahau.
Ushasahau?
Mimi nakumbuka tu hapo hivi.
Ah, bana wewe.
Twende hapa, hapa kuna chakula hapa hivi.
Bana. Eh.
Ah, sidhani kama iko. Lakini acha tupite.
Manze hii nitapata do.
Twende hivi.
Eh, twende hivi bro.
Sawa.
Eh, bro manze. Cheki. Eh, bana. Eh, bana, tunaweza pata do, unaona? Hii kitu ni pesa, unaona? Hii kitu ni pesa manze. Unaona kama ni oriji?
Najua. Ndio hapo hivi.
Ndio hiyo bana, mimi natambua. Angalia hiyo namba.
Sasa tutauza wapi?
Wewe kwa Mama Neema. Mama Neema, unaijua? Unaitambua? Manze. Sawa jo.
Kuwa haya yatapita, yatapita.
Tuchukue yote. Ah, wewe ni mtu yangu jo.
Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui.
Okay, mke wangu.
Mume wangu.
Nimerudi.
Karibu.
Karibu baba.
Karibu mume wangu.
Mko salama eh?
Ndio.
Ndivyo.
Mimi natoka kazi bana. Lakini leo nimefanikiwa, nimepata kitu tunaweza kula.
Yeah, mume wangu asante Mungu mwenye. Mungu nasifiwe kwa Mungu.
Lakini nimeona hapo nguo ni chafu, vyombo pia ni chafu. Hebu nyewe watoto, mmefanya kazi gani?
Lakini baba, si hatujui kuosha nguo, hatujui kuosha vyombo.
Baba, mi najua tu kula.
Hata mimi.
Hiyo kazi lazima
Hiyo kazi lazima ifanyike liwe liwalo.
ndiyo mchungaji, unajua lazima Mungu atende mambo yake kwa haraka.
Na najua Mungu atafanya kazi yake. Kabisa. Mungu Rabana lazima afanye kazi, lakini kuna msichana mmoja niliyempata mahali hapa. Huyu msichana ambaye unamuona lazima nimuite, hadi hata hii machungwa nimembebea yeye, kwa maana aliniokoa sana, akaniazimu na akaniambia kwamba anahitaji msaada wangu.
Tukamwombee pasta. Msaada wako.
Ndio.
Na sana kuomba tafadhali kamfanyie tu mambo ya Mungu ili Mungu naye aanze kutia mkono wake. Unaona pasta? Naomba tafadhali uweze kumwombea arudi laini.
Asante sana. Najua huyu Mungu nitakapopiga magoti chini atafanya jambo lake.
Nashukuru pasta.
Nora,
Hebu kamuite.
dada,
Nimepata njugu.
Dada.
dada,
Nimepata njugu jo.
Dada.
Ah, wewe.
dada we,
Hebu niangalie wewe.
We dada.
dada,
Hebu tuende
dada, dada, habari yako?
habari yako.
Niazima habari yako dada, habari yako dada, habari zenu? Haya ni yenu, nimemletea kwa ajili aliyenisaidia. Alinisaidia huyu mwenzake, alinisaidia sana alipopita mahali hapa nikaangusha begi yangu, bala akanisaidia.
Yeah.
Dada, haya ni yenu.
Dada usikimbie. Usitoroke dada. Simama.
Mshirika wangu, amini ninapoombea haya hii chakula, kwa maana nataka kuwazimu kaka.
Ndio. Ndio. Hebu kawa.
Baba, katika jina la Yesu, bariki hii chakula kwa maana unaweza na unatenda. Amen.
Ndio.
Dada,
Hebu kawa. Dada akachukue.
alafu dada, njoo kidogo.
Dada.
Njoo kidogo dada. Dada, njoo kidogo. Mimi ni mchungaji dada.
Oya.
Hatuna maneno dada.
Kiasi kiasi.
Kidogo tu dada. Mimi ni mchungaji tafadhali.
Wewe dada huku.
Dada.
Oya, shida ni nini bana? Shida ni nini? Simama huko.
Dada.
Hapana.
Ona, simama hapo.
Dada. Tafadhali.
Wewe nani?
Mimi ni mchungaji.
Sisi wachungaji wa Mungu na hatuna maneno.
Mchungaji natoka kule Mungore, lakini nimesema lazima nikuje nikaweze kuokoa watu humu soko ya Nasiana.
Ili tuweze kuwaokoa watu wa Mungu.
Dada, saidia hii Biblia mchungaji.
Twende.
Dada, kidogo tu dada.
Dada.
Wacha wakaongee wakazungumze, alafu wanakuja. Dada, njoo kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Lengo langu kuja mahali hapa si lengo baya, bali nimekuja kumkomboa vijana kama nyinyi, kwa yupo na sababu kwa ajili yenu.
Ndio.
Sijui kama mtaniazimu nikaweze kumwambia lile ambalo nimekuja nalo.
Na Mungu lazima atende mambo yake.
Utaniazimu kaka? Utaniazimu
Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Kwa nini kaka?
dada?
Mimi simjui.
Utaniazimu?
Kwa nini?
Mimi simjui.
Utaniazimu dada?
Asendo sababu kaka. Hatuko hapa kwa ubaya. Tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Mshirika wangu
Ndio.
huyo amekubali, anataka, sijui sasa. Kaka,
Nikubali au nikatae?
Ama unasoma. Ama unasoma.
Hao watu tuwatoe hawa.
Hapana, hatuwasomi.
kaka, kaka, mimi ni mchungaji.
Sio wachungaji wa Mungu.
Naomba nimwambie lile ambalo nilikuja mahali hapa na kulitenda ili likaweze kufanyika mbele ya Mungu. Tafadhali na kuomba tu, namuomba nyinyi wawili mkaweze kunisikiliza mahali hapa.
Sawa, tumesikiza.
Na mweza kupiga magoti mbele ya Mola, manake.
Jambo la kwanza, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kumkomboa.
Ndio.
Mungu amenituma mahali hapa nikaweze kufanya kazi yake kwa ajili ya kukomboa watu ambao wamepotea kama nyinyi.
Ndio.
Mko tayari?
Tafadhali mkapiga magoti nikaweza kumwombea, then nitamkomboa mimi niende zangu. Mshirika wangu, nishikie Biblia. Amini nitakapoombea hawa vijana.
Naamini.
Baba, katika jina la Yesu, rikatakaboa arisa shikawala Bwana, anza kuinua Bwana, rikata rikata
Shindwe. Shindwe.